Kwa kupenda kutumia vichelema vya sabuni na kuahidi hautoweza kuipata pepo, labda ya kokobichi yenye mawe.
Sawa baba, wewe utaipata, wewe unafanya mambo mema utaipata.
Muuza maiti, muuza maiti, oh Musa, muuza maiti, muuza maiti, oh Musa, muuza maiti.
Kamwombe shetani.
Hero. Apariki apanyweki mpaka uniambie maiti umefukua ama hujafukua, na maji yangu sikupi.
Sasa shemegi, nini kile naongea brother?
Kakako sasa hivi atakuwa na jazba sana kutokana hili swala yeye lipo mikononi mwake. Yeye ndio alothibitisha kwa macho yake kwenda makaburini na kuona kaburi limefukuliwa. Ni jambo zito. Ila shemeji yangu, naomba nikuulize. Wewe ni mume wangu mdogo unajua. Hivi kweli hujashiriki hili swala?
Shemegi, mimi naapia kwa Mungu, sijafanya hilo tukio. Na kwa jinsi mimi nilivyokuwa muoga, hata kipindi ambapo tuko kule makaburini nilikuwa mstari wa mbele. Lakini tulivyoambiwa tu habari ya kwenda kushuka chini na kuanza kusaidia kupokea ile maiti, nilirudi nyuma miguu mitatu. Sasa unafikiriaje afu leo niende kafukua maiti shemegi?
Kiukweli nakujua sana kwa kweli ni muoga, hata mende tu unastuka. Sasa hili jambo naliona zito. Ila naomba usijali, nitaongea na kakaako litaisha.
Nilikaa kinyonge sana tajiri. Mabaya. Tajiri. Nilikaa kinyonge sana. Taratibu sasa.
Ah,
Sasa kisogo. Kaka mwenzetu nani sijui.
umesikia?
Kupumzika.
Unanipenda sana. Tofauti na rafiki yangu mmoja anaitwa Adasco. Adasco ana roho mbaya, Adasco anipendi nikilewa. Ndio maana hata dogo Elisha akasema,
Oh.
Adasco sikutaji humu ndani kwa sababu alimfanyiaga hilo tukio. Alilewa baa, alikunywa mipombe mingi Elisha, Adasco alimkimbia na bodaboda. Ndio maana akasema sikutaji humu ndani.
Mimi siwezi kufanya hivyo mtukufu, mimi nakuheshimu sana bosi.
Kuna angalizo kidogo nataka nikupe. Unajua mie mwenzio uvulana wangu niliutunza tangu utoto. Sijawahi kuharibiwa uvulana wangu. Tena kulikuwa na watu wananishawishi mie, waliweza kutumia nguvu nyingi kunipeleka baa eti nilewe nizime. Lakini hiki kichwa, kichwa cha mzee wangu Majengo alikuwa alewi. Nikawa sijawahi kulewa, wakashindwa kufanya ujinga wao. Lakini leo pombe imenizidia.
Hicho ndio ulichokikosea. Unawezaje kumpigia simu mkeo na kumpeleka kule wakati unajua wale wakata viungo vya binadamu? Mimi sina msaada kwa hilo.
Mheshimiwa Diwani, sina mwenyeji mwingine zaidi yako, na wewe ndio ulionileta hapa kijijini. Natambua wewe ndio ulionishawishi mpaka mimi kuingia kwenye kugombea udiwani. Nadhani unakumbuka ulivyokuja mjini. Ulinikuta kwenye biashara zangu za kubeba mizigo. Na ukaniambia kulingana na elimu yangu basi nafaa fika kuingia kugombea udiwani. Na ukanipa imani kwamba kweli nikithubutu nina uwezo wa kufanikiwa. Umenileta huku, umenikutanisha na yule mganga. Sikatai, kweli amenipokea na miongozo yote aliyotaka mimi nimeufanya. Lakini kama nilivyokuambia kule nimemwacha mke wangu. Hakuna mtu yoyote ninayempenda ukiachana na wazazi wangu isipokuwa ni mke wangu. Mimi naomba tu unisaidie kitu kimoja. Kaongee na yule mganga kwa sababu unafahamiana naye na wewe ni mheshimiwa. Labda anaweza akakuelewa ili anisaidie tu mimi nipate yule mke wangu.
Okay, sawa. Twende nyumbani tutaenda kuongea vizuri.
Saksena, pombe imenizidia, usije ukaniharibia uvulana wangu. Usije ukakaa ukasubiria nizime na wewe ukanizimia. Kwa sababu kama unaweza kula wafu, mie nani unishinde? Damu yangu inachemka.
Hamna shida bosi, siwezi kukalawila.
Kingine, nenda kule getini, kaangalia ulinzi, kaa kwa umakini, manake kama hujalinda wewe mishalewa, wanaweza wabaya wetu wakatuingilia hapo.
Sasa bosi, leo ilikuwa siku ya mapumziko leo, mimi ndo maana nilikuwa na toto tano za buibui pale ndani na nini. Nilijua leo tunapumzika bosi.
Hakuna muuaji anayepumzika. Mwangalie hata rafiki yetu Israeli. Rafiki yetu utasikia kaua Mbagala, mara Kinondoni kuna msiba. Mara utasikia sijui Ikwilili, Kibiti, Mkongo Rufiji kuna msiba. Mara Kikongono, mara Kipugila, mara Nyamunywili, mara Mloka. Huyo Israeli ni mmoja tu anazurura. Wewe tuko wawili unashinda kuzurura. Kafanye ulinzi baba.
Sawa bosi.
Haya. Nenda Elisha, eti Elisha. Nenda wewe bwana mkubwa kafanye lindo.
Haya.
Uishi maisha marefu mtukufu.
Nitaishi hata kama hujasema mbwa wewe.
Ah, kweli pombe sio chai.
Wambone mpenzi wangu, unajua mpaka sasa sikuelewi kabisa. Hii wiki ya pili sasa haukuwepo hapa kijijini. Kinachonichanganya zaidi, kwa nini unaondoka bila kuniaga? Na sio kuondoka tu bila kuniaga, pia umerudi bila kunitafuta mpaka tunakutana hapa kisimani, na sielewi ulielekea wapi.
Masai, Wambone ambao ulimfahamu wewe si huyu wa sasa. Wambone wa sasa amebadilika sana. Najua unanipenda na mimi nakupenda sana, lakini mimi nilikuwa nahitaji kama kweli unahitaji katika maisha yako, naomba uje nyumbani unitolee barua unioe, maana mimi nahitaji ndoa yangu iwe na baraka, sihitaji kuikaribia zinaa. Masai, najua umeniuliza kwamba nilipokwenda na nimerudi sijakwambia. Sikukwambia kwa sababu bado hujawa halali yangu. Ukija nyumbani ukijulikana, ukishakuwa mume wangu, nitakuwa nakwambia kila kitu na sitokuficha kwa kitu chochote. Nadhani utakuwa umenielewa.
Lakini unafahamu kabisa maisha yangu. Kwa hiyo niambie masuala ya ukoo, lakini unafahamu kabisa sina chochote kile.
Masai, usilazimishe vitu vingine tukatenda dhambi. Mimi nakupenda hivyo hivyo japokuwa huna hela. Njoo nyumbani, tia ubani tu ili niwe mkeo.
Dunia oh dunia oh, dunia tambara bovu. Dunia oh dunia imejawa uovu. Hii dunia sio mbaya.
Sijui mbwa gani aliyekaa. Wenzake wanafikiria kujenga ndege, kutengeneza mabasi, matreni ya umeme. Yeye kafikiria kutengeneza pombe. Laana kumu. Huyo aliyewahi kutengeneza pombe, aliyegundua hii pombe sasa na nguruwe. Ndio maana katiwa laana ya Mungu. Ah, najisikia kizunguzungu. Yaani hapa nasikia misondo tu. Nasikia misondo kutoka Vinanda Classic. Uongozi wa chung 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 chang. Aisee, nasikia kizunguzungu kama biti zinapigwa nyingine. Aliyegundua pombe mbwa gani? Leo mimi
Hujapiga kelele? Usafi eh? Sawa, sasa huyu bwana nimemwacha kalala. Kapige kitoka leo balaa. Nakuambia nijijambie tu pale. Sasa wewe unataka utulie. Kama nilivyokuacha maagizo mwanzo, unataka ufanyeje? Utulie. Ameniagiza niende Lindo. Getini.
Sasa mimi haja amenibana. Nataka nikajisaidie.
Eh? Nini?
Nataka niende chooni nikajisaidie.
Aje. Sasa huku chini kuna chupa, unaweza kulenga? Yaani wewe mlengaji?
Sio haja hiyo. Nimebanwa na haja kubwa, sio haja ndogo.
Na wewe nao unapata haja kubwa. Mimi nikajua watoto wazuri hawapati haja.
Ndugu yangu, unajua binadamu na maisha yetu, sisi sote tunapaswa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kitendo cha kubadilisha imani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaipeleka kwa binadamu mwenzio mwenye macho mawili, pua kama la kwako na mdomo kama wewe, basi moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuingiza katika washirikina. Hiyo ulioifanya ni shirki. Na tumeonywa sana na Mwenyezi Mungu katika Qur'an, tusifanye shirki, hataki kushirikishwa. Umeshindwa kulitazama hili? Au kesho Mwenyezi Mungu atakapoamua kukutia katika miongoni mwa watu wanaowapa adhabu, atakuwa amekosea? Kumbe tayari ulishaanza kumkosea katika dunia yake, kwa sababu kakuumba ili umwabudu na kumtegemea yeye.
Sasa haja kubwa bado haisumbui. Kuna makopo hapa chini hapa. Kuna kopo moja hili nimelizungushia, yani utalipata hapo chini hapa la blue hivi kidogo, lile kubwa. Kwenye haja kubwa utatimizia hapo, lakini ukiwa na haja ndogo utimize kwenye vikopo vidogo vidogo. Na nafikiri huyo mtaalamu wa kulenga. Na unatoa haja ndogo, jitahidi sana utoe slow motion.
Isije kapiji kelele yani huyu bwana akisikia tu ataona kama vile bomba limevundika ndani. Atakuja slow motion yani kama vile una slow motion huku utoke haraka haraka, lakini pale unaingia slow motion taratibu kwa maisha yako. Sawa?
Sawa.
Mimi nachukua bunduki hapa naenda kulinda huko. Na mishale na nini. Aniage. Bado niogope tu. Niage.
Kwa heri.
Mbona kama imekuwa kinyonge? Piga hata busu la mbali. Mgumu huyo.
Mimi nipo hapa alhamdulillah. Una shida, una tatizo, biashara haziendi, njoo tufanye dua, tusome Qur'an, tutaje majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atatusikiliza, yeye si ndo katuleta. Lakini sasa hivi ndugu yangu umebadilika. Sasa tunapoishi katika dunia tusijisahau, tusisahau kufanya yale ambayo tumeamrishwa na tusisahau kufanya yale ambayo tumekatazwa, kwa sababu al-amru bishai nahyul ambiddi. Amri inapokuja ya jambo lolote lile, basi amri hiyo hiyo ndiyo katazo lake kinyume chake. Ninapokuambia simama, nimekuruhusu usimame, lakini nimekukataza kuketi.
Mao shiunu shangu. Naitwa Mjomba Saksena. Mzee wa ayai. Najua. Leo nipo lindo hapo. Hapa piti mtu hapo. Nakuambia God Nation. Oh. Hakikisha kuna watu huku. Huku. Sawa. Sasa nimeondoka kule. Yule mwanamke nimwacha pale, unaonekana kama wengi. Yule kama hajatunda ndani mule, anawezekana akatoka nje. Sasa hii maima yake halala, akitoka nje tukaonana na ambush pool tukafa. Na nilimwambia mambo hayo.
Na ninapokuambia kula, nimekuruhusu ule, lakini nimekukataza kukaa pasi na kula. Hata Allah anaposema tusifanye shirki, basi tusifanye shirki na tusifanye mengine yote ambayo ameyakataza. Sasa hivi umefunga nywele, umekuwa ni kijana ambaye muhuni. Hata mtu ukipishana naye barabarani anaogopa. Sio maisha mazuri. Ebu mrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo irizi ambayo umepewa itupe, achana nayo. Mimi nitakufanyia dua na Allah atakufungulia katika biashara zako.
Niitupe? Hivi unajua nimelipia shilingi ngapi? Nimeigharamia ujue. Nimetumia 150,000. Kwani siku zote wakati napata shida, kwani ulikuwa hujui kama kuna muda wa kuniombea dua?
Astaghfirullahil azim.
Lakini asifu mapema. Maana nimeonja pale utamu, nimeonja utamu wa Bakhresa. Jamani mtoto huyu. Yuko vizuri. Sasa akifa mapema mimi nitakuwa najisaidia wapi? Maana kimechukua choo changu, nitakuwa najisaidia wapi? Asifu sasa asitoke pale, kitoka tu kaisha. Oh. Hapa natoka jioni saa 11, saa 12. Mapema tu nifike kule nianze kumkala wile na yeye. Oh.
Chuki roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu, oh, binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah. Kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya? Kwa nini? Sasa kwa nini umwamini?